Uwanja wa michezo wa Kasarani jana jioni, mtazamaji, ulipata sura mpya na kuzinduliwa rasmi kama Safaricom Stadium Kasarani baada ya kandarasi ya kubadilisha jina baina ya kampuni ya Safaricom na bodi ya kusimamia viwanja nchini kuidhinishwa rasmi. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Licha ya kuwepo na mjadala bungeni kuhusu kubadilishwa kwa jina la uga wa michezo Kasarani, bodi ya kusimamia viwanja nchini na kampuni ya Safaricom iliendelea na uzinduzi wa uwanja huo wa Safaricom Kasarani Stadium. Swala ambalo wabunge labda hawakuelewa ni kuwa jina Moi Sports Center Kasarani inajumuisha viwanja vingi na mkataba wa Safaricom unahusisha uwanja wa soka na ukumbi pekee baada ya Safaricom kushinda zabuni mwezi Mei miongoni mwa kampuni 10.
This is a public-private partnership that aims to strengthen Kenya's position as a leading host of sporting events.
The world over, stadiums have utilized the concept of naming and branding rights in order to generate revenue.
Kandarasi hiyo ya kubadilisha jina ya uwanja huo iligharimu shilingi milioni 210, ambapo shilingi milioni 55 zililipwa kwa SSNB huku milioni 155 zikielekezwa katika ukarabati wa uga huo wa Kasarani.
This is the period where we are evolving into our county governments. And each county is very proud of their stadium.
Hii ni fursa mwafaka kwa nchi ya Kenya, kwani mataifa mengine ya bara Africa yanaweza kutumia uga huo mwaka ujao kujiandaa kwa dimba la dunia nchini Brazil. Mkataba huu baina ya kampuni ya Safaricom na bodi ya kusimamia viwanja nchini unakuja wakati ambapo sekta ya michezo inazidi kuinuka hapa nchini na bila shaka ni wengi watanufaika kupitia mradi huu. Victor Ogale, KTN, Nairobi.